Na sio tu wewe peke yako, nitakuokoa na watu wengine ambao watakubali kuokolewa. Kwa hiyo kuna muda utakao kuja dunia yote itaharibika. Wewe jenga safina. Hiyo safina ukishaimaliza, fungua milango, yeyote atakayetaka kuingia aingie. Atakayeingia katika safina atakuwa amepona, lakini atakayekataa atakufa na maji. Watu wamepuuza. Nuhu amejenga miaka na miaka akihubiria watu, lakini walikuwa wakimcheka tu, hadi siku ile walipoingia katika safina na Mungu mwenyewe akafunga na mvua ikaanza kunyesha. Watu sasa ndio wakakimbilia kwenye safina wakati wameshachelewa. Leo ni hivyo hivyo. Neno la Mungu linasema, jamani, kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu ndivyo itakavyokuwa na leo. Katika kitabu cha Mwanzo 6:13 na 14 tunasoma jinsi vile Mungu alimuokoa Nuhu. Twasoma hivi: kabla ya hukumu, wale wanane walio na imani waliingia katika safina. Mungu mwenyewe alifunga mlango kabla ya kuwahukumu wenye dhambi. Wakati wa Lutu, wenye imani pia waliokolewa. Usiku kabla Sodoma na Gomora kuangamizwa, waliamriwa waondoke Sodoma na kukimbilia mlimani. Malaika walitilia mkazo jambo moja, kwamba hawangeangamiza miji hii pamoja na Lutu na familia yake. Mungu hataki kuangamiza dunia wenye haki pamoja na wasio haki. Atanyakua kwanza wenye haki, ndipo baadaye atawaangamiza wale wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba Mungu sana maneno haya tuyasikie vizuri, kwa sababu tukio hili la kutisha liko karibuni kabisa kabisa, liko karibuni. Vyombo vya habari vitachanganyikiwa katika dunia hii waliposikia kwamba mamilioni na mamilioni ya wateule hawako duniani tena. Hawatasema ni terrorism, hawatasema sijui ni nini, hawataona tsunami iliyotokea. Wataulizana tu, majasusi wa dunia watakusanyika, wataulizana na wataangaliana, lakini watashindwa kuelewa ni nini kimetokea, kwa sababu wakiambiwa kwamba ni Mungu amechukua watu wake, watu wengine, kwa sababu hata Wakristo ambao wanaonekana nje tu ni Wakristo hawataenda. Mke wake Lutu amebaki, kwa sababu yule anamaanisha kwamba kwa nje anaonekana Mkristo, lakini kwa ndani sio Mkristo. Hawa hawataenda kokote, watabaki na kuangamizwa pamoja na dunia. Ndio maana hapa haya matukio ya zamani na yale ya siku hizi yanafanana sana. Tutaenda kuangalia kidogo matukio ya zamani na ya siku hizi yanafanana. Wakati wa Nuhu na Lutu, tabia ya kuvunja sheria ilikuwa imeenea sana. Watu walikuwa hawaheshimu kitu, walikuwa hawaheshimu maadili. Yaani dhambi zilikuwa zinatendeka hadharani. Sana sana dhambi ya uzinzi ilikuwa imekithiri. Yaani watu walikuwa hawaeleweki matendo yao. Ukiangalia leo yanayotendeka, ukilinganisha yanayotendeka wakati wa Nuhu, utasema Mungu amekawia sana kuchukua kanisa, kwa sababu yanayotendeka katika dunia ya leo yanazidi kabisa kwa ubaya yale yaliyotendeka wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu na Lutu, Imani ya wengi ilikuwa imefifia sana. Wengi walikosa imani ya kiroho, hata mienendo yao ikawa haiambatani na maadili ya kumtii Mungu. Ukiangalia siku za leo ni vile vile, yaani ni vile vile. Wakati wa Nuhu na Lutu watu walikuwa wanapenda mali sana kuliko vitu vyovyote. Leo watu ni hivyo hivyo. Watu kiwaambia pesa hadi makanisani wameshaingiza biashara, yani ni biashara, biashara, biashara sehemu zote. Lakini kitu wanachokisahau ni kwamba tukio hilo likitokea, yale yote tuliyohangaika nayo hapa duniani tutayaacha. Yaani utakuwa unampenda mke wako na yeye anakupenda sana, lakini kama mioyo yenu wote wawili haiko sawa sawa na mapenzi ya Mungu, utamwacha hapo hapo bila hata kusema heido. Mtoto wako mpendwa utamwacha kama hajamkubali Yesu, au yeye atakuacha kama wewe utakuwa hujamkubali Yesu. Watu wapenda nao sana, mmoja ataenda atamwacha mwenzie. Hapa duniani tunahangaika na kutafuta utajiri, tunajenga manyumba, yani tunaweka akiba ili tuweze kumiliki vitu vingi. Utaviacha hapo hapo. Tena hata tusiseme mambo ya tukio hilo. Kifo kikija, mbona mtu aondoke na kitu? Yale yote tuliyohangaikia si tunayaacha hapo. Kinachotuzuia kumkubali Mungu na kujiwekea hiyo akiba ya kujua kwamba kale kasauti kanakofanana na parapanda kakisema njoo, ni kitu gani ambacho kinaweza kutuvutia katika dunia hii? Wakati wa Nuhu watu hawakuwa na njia yoyote ya wale wenye, hakuna njia nyingine yoyote ya kuepuka maji isipokuwa njia moja tu ya safina. Kama sio kuingia katika safina ya Nuhu, ilikuwa hakuna njia nyingine ya kujiponya nafsi yako. Kwa leo ni hivyo hivyo. Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza na wa pili, mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna mtu aendaye kwa Mungu bila kupitia kwangu mimi. Yesu anasema. Leo Yesu ndiye anafananishwa na safina ile ya Nuhu. Ukitaka kujiponya maisha yako, ingia ndani ya safina, na safina ni Yesu. Usipoingia katika Yesu, njia nyingine ya kujiponya haipo, haipo kabisa na haipo kabisa. Na kwa leo Mungu anasema yuko tayari, anagonga katika mlango wa moyo wako. Ukisikia sauti yake na kufungua moyo wako, Yesu mwenyewe anaingia ndani ya moyo wako. Leo tuko katika nyakati za kumpokea Yesu, kwa sababu ni wakati wa neema. Ukitaka unaweza kumpokea na kusubiri parapanda. Ukitaka unaweza kukataa na kusubiri dhiki ambayo itafuata kunyakuliwa kwa wateule. Lakini ushauri wangu ni kwamba mpokee Yesu leo, uache dhambi, kwa sababu hazina msaada wowote ila ni kukuletea kifo tu. Utubu dhambi zako, umpokee Yesu, usubiri kunyakuliwa pamoja na kanisa na kujiepusha na dhiki kuu ambayo itakayofuata kunyakuliwa kwa kanisa. Namshukuru sana Mungu kwa sababu maneno haya nimeyasema, umeyasikia, na uamuzi kwako.
Mungu.